Mwenge wa Uhuru umeendelea na mbio zake hapa mkoani Singida na leo upo katika halmashauri ya wilaya Manyoni, na eneo tulipo ni shule ya wasichana Solya iliyopo hapa wilayani Manyoni, na Mwenge wa Uhuru umefika katika shule hii kwa ajili ya kuzindua mradi wa maji wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 900. Akizungumza wakati wa kuweka jiwe la msingi katika mradi huu, kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Ismail Ali Ussi ameeleza namna alivyompigia waziri wa maji Juma Aweso ili ampe siri ya namna ambavyo miradi ya maji inatekelezwa na RUWASA katika maeneo mbalimbali, kwani miradi hiyo imekuwa na ufanisi mkubwa katika maeneo hayo.
Miongoni mwa miradi ambayo leo hii itakuwa imeweka heshima kubwa ndani ya wilaya hii ukiwemo na mradi huu wa maji safi na salama. Naomba tujipongeze sana ndugu zangu. Na ndio maana leo hii Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nilikuwa najiuliza maswala kila siku kwamba tangia nianze kukimbiza Mwenge wa Uhuru tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka huu 2025 kule mkoa wa Pwani, na sasa huu ni mkoa wa 19, sijawahi kwenda halmashauri yoyote, wilaya yoyote ambayo nikakosa mradi wa RUWASA. Naomba tupige makofi mengi sana. Na nilikuwa najiuliza kichwa kila siku, lakini siku zote hizo jana nikashindwa kusema, nikampigia Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii ya Maji, nikamwambia hivi, Mheshimiwa Waziri, hebu nipe siri hii miradi ya maji, kwa nini hiyo wilaya zote na halmashauri zote hawawezi kukosa kuto kuingiza miradi ya maji? Alichonijibu Mheshimiwa Waziri wa Wizara hii kwamba ndugu kiongozi, mimi binafsi kwa niaba ya wameneja wangu wote wa wilaya na mkoa, kwa kweli tumefanya uadilifu kwenye kazi ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Hilo la kwanza aliniambia. Lakini la pili, ndio maana wenzetu wa wilaya na halmashauri hawakosi kuingiza kwenye mwenge, kwa sababu ndio miradi ambayo namba moja inatoa nguvu za mbio za mwenge kwa mwaka huu 2025. Kwa kweli kwenye hilo mkuu wa wilaya nakushukuru wewe na kamati yako ya usalama ya wilaya, kwa sababu kwenye hili kwa kweli na nyinyi mmepima vizuri, na nyinyi mmeona kwamba kweli Mwenge wa Uhuru mnahitaji kuupa heshima. Kiukweli mmeupa heshima kubwa, na ndio maana vijana wetu wanafunzi wadogo hawa wao wenye wao ndio wanasema kwamba tulikuwa na changamoto ya miundombinu ya maji safi na salama shuleni kwetu, lakini leo hii tunamshukuru Daktari Samia kwa kuweza kutuletea miundombinu hii ya maji safi na salama, kwa sababu leo hii unapohitaja RUWASA ndipo ambapo umemtaja Rais, unapohitaja Wizara ya Maji ndipo ambapo umemtaja Mheshimiwa Rais.
Baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana Solya wameishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo imewatatulia tatizo la ukosefu wa maji katika shule yao.
Tunashukuru mamlaka ya maji RUWASA kwa kutuletea maji hapa shuleni kwetu, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tukihangaika sana kupata maji. Kuna wakati tulikuwa tunakaa hata wiki nzima bila maji, na shule wakati mwingine ililazimika kununua maji kutokea nje kutuletea humu ndani kwa ajili ya matumizi, na wakati mwingine hata maji yalikuwa yakitoka sio wote ambao tulikuwa tukipata.
Kusema kweli mradi wa maji umetusaidia kwa vingi, kwa maana hapo zamani tulikuwa tunahangaika, maji yalikuwa ni shida, tulikuwa tunakosa maji karibia wiki nzima, lakini maji yametusaidia, lakini huu mradi umetusaidia kupata maji. Kwa sasa hivi tunapata maji muda wowote.
Sisi tunamshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa maji hapa shuleni kwetu, ambapo mradi huu umetusaidia kuendesha shughuli mbalimbali ndani na nje ya shule yetu. Pia tunaishukuru serikali kwa kuwa imekubali kuweka jiwe la msingi kwenye shule yetu na maji yetu yamezinduliwa, tunaanza kutumia rasmi.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.